Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Haji Sunday Manara bwana, kila kukicha lazima ahakikishe amewazungumzia watani wake wa jadi upande wa Young African. Kuna picha moja kwenye mitandao ya kijamii ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweka caption akiwaambia Yanga jambo fulani, lakini pia na caption ambayo imeandikwa kupitia picha hiyo utaweza kucheka kweli kweli, lakini pia nitakusomea na zile baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo wakizungumzia hiyo posti ya Haji Sunday Manara, kijembe ambacho moja kwa moja amekitupa kwa watani zake wa jadi Young African. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha kama inavyoonekana hapo. Itazame picha kwa makini kabisa, nadhani unaweza ukacheka kwa namna moja au nyingine. Na caption kupitia picha hiyo inasema hivi: hawa huambii kitu kuhusu Yanga, kwamba watu hao ambao wanavaa suruali mtindo huo huwezi kuambia kitu kuhusu Yanga. Na chini Haji Sunday Manara ameweka ujumbe mwingine, anasema hivi: wapo tayari kufa na hawakosi Airport kupokea mafafa yao, kwamba wapo tayari kufa na hawakosi Airport kupokea mafafa yao, kwamba wale wachezaji wa Yanga Sports Club ambao wanapokelewa Airport, Haji Sunday Manara anawaita mafafa. Mara zote komenti zao Instagram ni matusi, hawajui hata maana ya Twitter. Kwamba mara zote komenti zao za Instagram ni matusi, hawajui hata maana ya Twitter. Eneo lao la kujidai ni mitandao ya FB is always hawachani nywele. Kwamba eneo lao la kujidai ni mtandao wa kijamii unaofahamika kama Facebook, ambapo amefupisha kwa kuita FB. Lakini pia watu hao hawachani nywele. Hapa akizungumzia mashabiki wa Yanga, yani kwamba hawachani nywele, eneo lao la kujidai ni mtandao wa FB na komenti zao Instagram ni matusi, Twitter hawaijui, na siku zote wanaenda pale Airport kupokea mafafa yao, kwamba mafafa ni wachezaji wa Yanga ambao huwa wanapokelewa, na ukiangalia ni wachezaji ambao wanakuwa wanapokelewa labda kupitia dirisha dogo la usajili au dirisha kubwa la usajili. Na tukiangalia muda sio mrefu tutaona uongozi wa Yanga lakini pia na mashabiki na wanachama watakwenda kumpokea mchezaji mpya ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili la msimu huu 2020 2021, anayefahamika kwa jina la Fiston Abdul Razak ambaye ni raia wa Burundi ambaye amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miezi 6. Muda sio mrefu tutaona wakitambulisha rasmi ni siku gani ambayo atakwenda kupokelewa. Kwa hiyo haya yote Haji Sunday Manara anawatumia ujumbe kwamba wanamsubiri mtu ambaye mwisho wa siku hatakuja kufanya vizuri kama wachezaji wengine ambavyo walipokelewa. Na Haji Sunday Manara anawaita wachezaji wa Yanga ambao wanapokelewa wa kigeni kwamba ni mafafa, lakini pia na ujumbe ambao amewatumia mashabiki wa Yanga. Baada ya posti hiyo ya Haji Sunday Manara, comment zimekuwa ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comment ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Comment ya kwanza ni Simba Sports Club Daily, anasema hivi: utasikia mimi ndiye niliyefyeka bwawa la Kaunda. Lakini pia Maisha Plan anasema hivi: mamae ati nyumba ya fikra. Lakini pia Official Baturi Actress ambaye ni shabiki kindakindaki wa Yanga lakini pia ni mwigizaji huyu, ye anasema hivi: shenzi wewe ati Haji Manara. Lakini pia Emmanuel Okwi aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba lakini pia mchezaji wa nchi ya Uganda, ye ameweka emoji fulani visa kucheka. Huku pia Leonard Ofori yeye anasema hivi: yani kila unapoamka tu unaiwazia Yanga, unahitaji kuolewa na mchezaji gani? Maana umbea umekujaa. Code Hudson yeye anasema hivi wamekanyaga maua yote pale Airport, kwamba mashabiki wa Yanga wamekanyaga maua yote pale Airport kisa kupokea wachezaji wapya. Lakini pia Yanga Hamisi anasema hivi: mafafa ni babako na mamako. Lakini pia ukiangalia comment nyingine ni huyu anaitwa Arjin Shugo, yeye anasema hivi: hata wewe pia uko tayari kufa kwa ajili ya kuipenda Yanga, sema upo kule Miskure FC kwa ajili ya maslahi tu na moyo wako ni Yanga haswa. Afa akaweka emoji za kucheka. Lakini pia Sweti JR, naona kidogo hapa ameweka matusi. Young Kira Msadoki anasema hivi: kilema jeuri. Salum Mzamilins yeye anasema hivi bila kuitaja Yanga uridhiki, nguruwe mweupe wewe. Comment ni nyingi sana, nimepitia baadhi ya comment. Je, we unazungumziaje kwamba mashabiki wa Yanga hawaijui Twitter, wanaijua Instagram, japo komenti zao ni matusi, lakini pia eneo lao la kujidai ni FB na wanakwenda Airport kupokea mafafa yao. Je, kupitia kauli hizo za Haji Sunday Manara, vijembe kuelekea upande wa watani wa jadi Yanga unazizungumziaje? Share maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.